Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, taarifa kuhusu mabango yanayoweka na klabu ya Dar es Young African kumbe zimeweza kufika vilivyo pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kuhusu mabango ya Yanga ambayo yamewekwa sehemu mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam yakiweza kuonyesha matokeo ya kuweza kuitandika timu ya Simba mabao 5-1, uongozi wa Simba umeweza kutoa kauli. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ameweza kusema kwamba wameyaona mabango na maoni kutoka kwa watu mbalimbali kuhusu mtazamo wao wa kisheria. Ameweza kufunguka na kusema hivi, ni nukuu: "Niseme Simba ina idara ya sheria, hii wameliona na wao wenyewe wanalitazama kwa jicho lao, waone kama kuna hoja, kama hakuna tuwaache wafanye wanachofanya." Hiyo ni kuhusiana na tuliweza kusikia taarifa mbalimbali, lakini pia Aden Ismail Rage alisema Simba wanapaswa kuweza kulipwa kiasi cha shilingi milioni 100 ili waweze kufidiwa kutokana na nembo yao kuweza kutumika kwenye mabango ambayo Yanga wameweza kuyatundika barabarani kuendelea kushangilia kile ambacho waliweza kukipata Novemba 5 kwenye mchezo wao wa watani wa jadi kwa kuweza kuwachakaza Simba mabao 5-1. Sasa narudia au niongee kile ambacho ameendelea kukisema. Amesema hivi: "Narudia, hiki chote kinachoendelea tumesababisha wenyewe. Sisi wenyewe ndio tumeweza kubadilisha hii kadhia, hasa wachezaji wa Simba wakiona waseme nini, waseme mimi nimesababisha bango kubandikwa, ili wakati ujao wafanye linalowezekana lisijirudie." Yaani wachezaji wa Simba wanapaswa kujiuliza kwamba kile ambacho wamekifanya uwanjani na kuisababishia timu yao kuweza kupokea kichapo cha mabao 5-1, wanatakiwa wajiulize na waone ni kwa namna gani ambavyo wao pia wanaweza kuifuta ile ambayo au kile ambacho kimeweza kutokea pale. So mambo ndo hayo na yanazidi kuwa magumu kweli kweli kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tukihamia kwa klabu ya Dar es Young African, kocha mkuu wa klabu ya Dar es Young African Miguel Gamondi ameshamaliza kuweza kuisoma CR Belouizdad ya pale nchini Algeria wanaocheza nayo kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi Novemba 24 kwenye uwanja wa 5 Julai mwaka 1962. Alichokifanya Gamondi ni kucheza na mtandao wake wa wataalamu wa soka Afrika, lakini pia amenunua simu moja tu kwa ajili ya saiba wake anayeishi Algeria ambaye ni mzuri kwenye kusoma mchezo, na akamfanyia tathmini nzito ya timu hiyo kwa wiki kadhaa na kuweza kumpa kila kitu. Anachokifanya Gamondi kwa sasa ni kukaa na masta wake na kuwapa nondo za timu hiyo iliyomtimua Sven van der Broek hivi karibuni. Gamondi ameliambia gazeti la Mwanaspoti, ambapo ndio natoa taarifa hii, kwamba jiji la Dar es Salaam walichokigundua moja ya silaha kubwa walionayo Belouizdad ni katika eneo la kiungo ambalo kwake sio tatizo kuweza kupambana nao kutokana na aina ya wachezaji ambao yupo nao, na ameweza kumudu presha hiyo kwenye michezo kadha wa kadha ambayo ameweza kushiriki. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uweze kuwa mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PMTZ underscore that's my IG name. Usiache kuweza kusubscribe pamoja na kucomment. Bwana, aliyekuwa afisa mhamasishaji wa klabu ya Dar es Young African Haji Sunday Manara amesema kuwa kocha Robertinho Oliveira alikuwa anakosea sana kumpanga Fabrice Ngoma katika eneo la kiungo cha ukabaji, wakati kwa uhalisia ni midfielder teacher, ni kiungo ambaye uwezo wake ni kuchezesha timu na si mtu wa kucheza chafu. Manara ameweza kumtaja Ngoma kuwa ni fundi kweli kweli wa soka na huwa anaonekana zaidi pale timu inayoshambulia na inayomiliki mpira, lakini Simba inapokutana na timu kama Yanga, Ngoma anaonekana dhaifu. Bwana ameweza kusema kwamba Ngoma alipokutana na Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya Ambao kiuhalisia au asili yao ni ukabaji, waliweza kumkatili na alishindwa kuweza kufanya kile ambacho huwa anakifanya. Na Mudathiri pamoja na mtu mzima Khalid Aucho huwa ni wakatili na hawatoi nafasi ya kuweza kufanya jambo lako kiurahisi, lazima aweze kuonekana wa kawaida, kizingatiwa anacheza na timu katika eneo lisilo lake. Bwana, vipi? Ni kweli mtu mzima Aucho ameweza kufanya yake kwenye mchezo huo au ni vipi? Lakini pia kuna taarifa au kuna siri moja ya Robertinho Oliveira ambapo aliweza kumwachia Mohamed Dewji na kumwambia kwamba mtu mzima Aziz Ki anatakiwa aweze kung'olewa pale Dar es Salaam Africans. So aliweza kukiri na kumwambia kwamba mchezaji huyo kwa sasa ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni wa kutoka pale Yanga ni mashine, na kile alipokuwa anakutana naye basi roho yake ilikuwa mkononi kuweza kuona kwamba huyu mtu ambaye anaenda kukutana naye kiwango chake, lakini pia uwezo wake akiwa uwanjani ni noma sana, hivyo inabidi pia na mimi niendelee kujipanga au nifanye namna ili aweze kutua pale Msimbazi. Ninukuu kile ambacho aliweza kukisema Robertinho kwa Mo Dewji, alisema nilimpendekeza Aziz Ki kuwa tayari yuko Tanzania, ameshaanza kuzoea mazingira mazuri, ni tofauti na mchezaji mpya anayefika kuja kuanza kuizoea mazingira ya hapo. Robertinho amesema kuwa kama angeambiwa star mmoja wa haraka kuweza kumchukua ndani ya kikosi cha mabingwa hao, basi lazima angekuwa ni Aziz Ki pekee na sio mtu mwingine. Bwana, usiache kuweza kusubscribe lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PMTZ that's my IG name. Usiache kuweza kusubscribe, kulike lakini pia kucomment na kunifuata au kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_. That's is me, you feel me? Till next time,